Sema amina. Kwa hiyo simama basi, piga kelele wakati Paulo Siria anasimama. Piga kelele, ongeza sauti. Tooshoki Enkai oltoilo, tadala, tadala, tooshoki Enkai oltoilo. Amen. Karibu, barikiwe sana.
Bwana asifiwe. Meisisi Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Yamairorokinoto duo tenikiata eseriani. Shukuru sana mchungaji na asha marabaua mekure ake ninye kiar keta kiar, lakini pia mnisamee maana nimechelewa, lakini sio kupenda kwangu huduma. Kila mtu anahitaji. Kuna mtu akisema tu nangu Paulo Siria, mimi naokoka. Bwana asifiwe. Wangapi wameokoka? Basi uwe sababu ya wewe hata kumkuta mlevi na kuwa sababu aje kanisani. Wewe umepanda nini kwenye wokovu wako? Kaa udiruno la kanisa. Kalo oltung'ani obeyaua. Ajo taaduo huyu nadili naye mpaka aokoke. Kudili naye sio kwa fimbo, kwenye ulimwengu tu wa roho. Unapiga tu magoti kwenye ulimwengu wa roho, unaomba tu, unataja Mungu mbadilishe Paula aache pombe, Paula aache pombe, Paula aache usinzi, Paula aache. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni vita ya polepole, na hakuna anayeweza kushinda hiyo vita kwa sababu Mungu yuko na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Oh, mimi nikushukuru Baba ashena lek karaki kintomono, na mimi nafurahi kuja kukuta mashabiki zangu wale wanayependa nyimbo zangu. Mungu awabariki sana. Mimi nishapoteza watoto 8. Mwaka huu 2025 ndio nimepata mtoto mchungaji. Miaka 8 mbele, yani alikuwa anazaliwa mtoto anakufa. Mwingine akapewa sumu akafa. Lakini tunasimama tunaimba mananu, angalia na rasa. Bwana asifiwe, kwa sababu tumekubali. Nikawa namwambia Mungu, kama umeamua kunipa magari na hela ukaninyima watoto, inakuhusu mwenyewe, lakini mimi sitoki kwenye kusudi. Siku moja nikawa namwambia mtu, mama mmoja anasema, yaani mtumishi, niombe mimi na balaa. Ana mkosi. Yaani nimeolewa tu kwenye ndoa, mtoto wa kwanza akafa. Yaani nateseka, sijui nimemkosea nini Mungu. Najuta nini nini nini. Naye mara nani? Oh, yaani wewe mmoja hati mimi nani? Bwana asifiwe. Lakini bado natumika. Watu wakaongea, Paulo amejiunga, ni mchawi. Sawa. Kujiunga nendeni na nyinyi mkajiunge. Kama ni rahisi. Uona vile shetani anataka mtu mjinga mjinga na yeye. Hata Mungu hataki mjinga mjinga. Na ndio maana wewe ukiona kuanzia Januari mpaka Disemba hujawahi jaribiwa, unaenda kufa. Hata ile ndio unakufa. Yaani mwezi wa kwanza unajaribu, mwezi wa pili wewe unafurahi tu, wa tatu, wa nne, mpaka mwezi wa 12. Hata hujawahi ugua, aisee unakufa. Is dead. Yaani hiyo moja ikija ikubakizi ni maana zinakuwa zimelumbukizana nyingi. Kwa hiyo ukiona unapita kwenye mapito ujue ndio fursa yako ya kusimama na kumtumikia Mungu. Wewe utashuhudia nini? Yaani wewe utashuhudia, unataka tu useme mimi nanenepa, mimi watoto wangu wanasoma, mume wangu ananipenda, mke wangu ananipenda, yaani sina shida, najipaka makeup kwa nikatai. Wewe. Halo. Kwa hiyo ukiona kwenye majaribu unapita ujue kwamba unatengenezwa. Amen. Bwana asifiwe. Lakini pamoja na majaribu, mimi hakuna mtu wa kunitoa kwa Mungu. Tufika mahali mpaka mke wangu akaniambia, tu mume wangu. Sasa tulikuwa tukiomba kwenye maombi. Sijui hata kwa nini nimepata ufunuo, lakini Mungu akawasaidia. Tunasema na mke wangu leo tunafunga, tunaenda kwenye maombi mlimani. Tunaandika mahitaji. Hitaji letu Mungu. Maana nilipata mtoto huyu, yule kijana wangu anaimbaga. Ndio basi kaisha wakafuata watoto nane kufa. Tukaandika hitaji, Mungu tunataka mtoto. Mungu tufutie haya machozi, tufutie hii aibu. Njoo yoge ngara. Mke wangu ananiambia ataoa. Mume wangu nakuruhusu ataoa. Hadi labda ukifa ataoa. Lakini tukipanda tu mlimani hivi, tumefika mlimani hivi, ile habari inapotea. Inakuwa tu ni Mungu ananikumbusha tu, wewe huoni kwamba ukienda watu wanajikusanya? Wewe huoni kuna wamama wanachota nyayo yako wanazaa watoto?
Paulo, huoni kwamba kuna watoto sasa hivi wanaitwa Paulo kwa sababu wao umewaombea na wakapata watoto? Hivi Paulo wewe mpaka hujaisoma lakini unakutana na marais, wabunge wanakutafuta. Hey. Alafu na yeye mke wangu ni baadaye sasa tukimaliza hatujaomba tena ile hitaji. Tumesahau. Na yeye mke wangu anakumbushwa, hujaona nimekupa mume mwema? Ndio sasa mke wangu naye ananihadisia. Kwa sababu tunaomba kila mtu anatawanyika analia kivyake. Ananiambia Mungu, mke wangu ananiambia hata na mimi Mungu ananikumbusha, huoni nimekupa mume mwema ambaye hajawahi kusaliti kwenye changamoto yako, ambaye hata ukilia na kubembeleza. Ambaye hata kwa familia yenu hata ikiongea kivipi yeye anaenda na anafariji familia. Mpaka tunashuka mlimani, tukifika mwisho wa mlima network inarudi. Tumesema nini? Kitorikinote. Lakini kumbe ilikuwa Mungu anatutengenezea mtoto wetu mzuri sana. Kwa hiyo 2025 Paulo akapata mtoto wa kike. Amen. Na atakayefuata ni mapa. Atakayefuata mapa mpaka nimwambie Mungu nangasa nyenye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu aishivyo Mungu, yani sijawahi mlaumu Mungu. Nilikuwa namshukuru tu, namtolea sadaka, namwambia wewe ni Mungu wangu tu, hata kama nanaihireta lakini rage yankai yake. Ndio maana ule wimbo niliimba Baba, kuna kipindi niliimba wimbo wa huzuni. Baba, kaya nena itakuona nanu. Kaya ibe yara la maomo ngino ye. Hamaranyita sawa, nejo ulung'ana kake ewe yarara ulainanu. Aomonoki irkulie nerasa kake ore nanu atanya parasa. Ore ormarei lai etamanya nkeitin omoyiaritin. Ore ormarei lai nemetiu anaa olosinka. Ilikuwa najiimbia. Yaani anajaribu kumshawishi hata Mungu. Lakini huwezi mshawishi Mungu. Wewe mtumikie tu na umfurahie. Bwana asifiwe. Mama yangu ni muombaji mzuri. Yaani mimi kuokoka kwangu ni mama yangu. Lakini mpaka mama yangu akaniambia, mwanangu, aromo na ngai oa. Ya mwangai kitu. Ajoki sawa mama, sawa. Lakini ore bantu atum enkerai na nalo aikilikuan mama. Najo mama kaje etiu ena najo enkerai. Nataka hata nikatoe sadaka kuomba tu msamaha, maana ilikuwa ni uchungu tu. Lakini sikuwa sahihi. Kwa hiyo hiyo kitu ikanipa ushauri kwamba wakati upo kwenye matatizo, hasira, jaribu kuvumilia, usiamue ukiwa kwenye hasira. Usitoe maamuzi ukiwa na hasira, maana hautatenda sahihi kabisa. Mimi nikiwanga na hasira siongei. Naishona ila kurumu mdomo. Tulia. Na wale nikikushika kudunda. Bwana asifiwe. Lakini unajua ukiongea, ukisema mimi nitakuwa tajiri, ile kabla haijatimia inakuwa inasimamaga juu, au mimi nitakuua tu, wewe nitakuua, inasimamaga hapo juu mpaka utimize. Haitadondoka wala haitaenda mpaka utimize. Kwa kuna watu wengi wako kwenye vifungo, yani wewe ulishasema mimi maisha yangu ni magumu sana, yataendelea kuwa magumu hivyo hivyo, maana si umeshajitabiria maisha yako magumu. Kwa lazima uchukue hatua pengine na madhabahu ambao umefanya hivyo. Wewe mwenyewe umesema yani mimi naishi hata mimi Mungu amenisahau. Hivyo hivyo utakuwa hivyo. Jitabirie ushindi na uzima na uhai. Yaani unajua inatosha tu kumwambia Mungu asante kwa sababu una mikono. Kuna wengine hawana. Itoshe tu hiyo kumwambia Mungu asante maana mimi mwenyewe natembea. Asante kwa sababu mimi nina macho na nina akili. Asante kwa sababu nakula ugali wa dagaa na nanenepa. Inatosha tu. Vitu vingine ni ziada, ni maongezeko, lakini kwanza uzima, amani, furaha ndio kila kitu. Mpaka mimi nilikuja kupongezwa na jika langu Korea. Aje wewe huyu Mungu wako. Hujawahi tikisika na tukikukuta unadunda tu. Ndio hivyo. Tena yani kama sielewi. Bwana Yesu asifiwe. Nawaambia tu kuwaimarisha, msijui hata kwa nini nimepata hiyo, lakini ninajua metii oltung'ani lemeeta orpurkel lenye. Metii, kila mtu neeta nyoo orpurkel lenye. Na pia Mungu hawezi kukupa jaribu ambalo halilingani na imani yako. Mungu anakupa jaribu ambalo ni wewe mwenyewe ushindwe tu. Bwana asifiwe. Lakini ukipambana naye unalipiga chini. Bwana asifiwe. Hata kama unapita wapi unalia nini, na usitake kila mtu ajue unalia nini.
Mimi nashuhudia hii tu sio kwa sababu nimeshashinda. Kwa hiyo nasema tu matokeo ilitokea imeshindikana, yaani ilikuwa haiwezekana lakini imewezekana. Bwana Yesu asifiwe. Meisisi Yesu. Wangapi leo wanaamini? Wangapi wanaamini hata kama napita kwenye mapito nitasimama kwa imani? Na usimwangalie mchungaji sana. Ukimwangalia mchungaji anaweza hata kukupoteza. Wewe mtazame Mungu. Mchungaji akisimama hapa anakukumbusha kwamba acha uzinzi wewe. Wacha ulevi. Wacha kuloga. Anakukumbusha. Lakini haji kukuondolea. Lakini anakukumbusha. Wewe tukikutana mbinguni nitajifanya sikuoni. Bwana asifiwe. Kwa sababu binadamu ni changamoto. Areta manana nadangai kuna watu nisingewanyeshea mvua milungata. Ama ile oltung'ani baleka. Ndio maana nikaimba wimbo unasema Aromo nangai maromo ramangati lainei. Ore nenge ngasia namuri jarara lainei. Kumbe ore la bala do jarara lainei. Kumbe ninjar mangati lainei. Halo. Bwana asifiwe sana. Na mimi nashukuru, lakini pia hata rangi na ringito. Mungu amenibariki na mara mpango wa kuongeza na nabaka sayanga imara retoki. Teneli lewe na randa sari mahari milai bai nabo bonga bo kirada. Kaya ore duo ni oboke mintoki hapana meku kisirani. Bwana asifiwe. Lakini pia nimefurahi kwa Mungu awabariki. Mnaimba vizuri sana. Unajua ndio naji awavumi ila wamo. Haki ya Mungu mnaimba vizuri. Mungu awabariki tu. Pokena na ngi shida na ndana role wale lewa mingili ara miata ra mudisi. Ama iri wana isinda indomono. Ame ni ngonji ndomono angai ni ngonji sinda ilawa. Toto kwenye mudi tarani. Bwana asifiwe. Niki Maasai, sisi ni Wamasai, tusijidharau. Mimi unikuti nimevaa suruali sijui ni bahati moja moja tu. Kake njaishopo, kanyo kama anashopo nyingi ngoji. Mimi si Masai. Sikubezi kwamba umevaa Kiswahili, vaa sawa, lakini hata na mimi nikivaa Kimasai yangu usinichukie. Maana mimi ni Masai. Bwana asifiwe. Lakini pia ninawashukuru sana kwa sababu mmeendelea kunipenda, ku appreciate ninachokifanya. Mimi nasemaga tu kake larusa tu matlimu duo. Kinyorrinyorra enaiwuang'a, Mungu tu awabariki. Yaani mimi sijuagi hata Mungu tu awalipe mwenyewe. Lakini pia na mimi ruhusa nikiranda najitahidi. Anyokita sinanu na kiwango ai. Hivi tulikuwa kwenye mashindano mwaka jana, waimbaji 473 kushindania tuzo ya Afrika Mashariki. Nikapambana, nikamsihi Mungu, nikachukua mimi mwenyewe. Kwa nikiwa hapa niko na tuzo. Waimbaji 462, unafikiri kazi rahisi? Wakina Rose Muhando ndio walikuwa wanabeba. Lakini Mungu amenipa mimi tena mwenyewe. Na hakuna Masai ashatokea akapata. Tafuta meti, hakuna mbunge, hakuna waziri, hakuna alisha pewa tuzo. Mimi ndo Paulo Siria, Mungu amenipa. Na ni neema tu. Sio kama hata naimba jamani. Kuna watu mimi nikisikia akiimba, naja kwa kidogo lori ugenini. Naona kabisa sijaimba. Kuna watu wanaimba. Ndio maana bwana. Aise unaimba. Nikwambia rafiki yangu, unaimba. Waimbaji wako hapa, mnaimba ndugu zangu. Sema tu hamjiamini ndio shida. Shida ndio hiyo tu. Mnamtumikia Mungu kama mjomba wenu, kama shemeji yenu. Yaani hamjiamini. Mimi nasemaga hakuna mwimbaji atakalia kiti changu. Meronieki. Aishu. Ubeti. Tapambana na wewe. Lakini ni wivu wa maendeleo. Ni wivu wa kumtumikia Mungu. Yaani kama Debora au kama Lemburis mfano kama wako hapa. Wewe unaitwa nani? Kama Neema anaweza akaimba mpaka watu wakalia. Na mimi nasema hivi ni na mimi nafanyaje? Naenda kufunga siku mbili. Mungu nataka nimpeku Neema. Unaona hiyo kitu? Lakini sio kama unaumia. Na mimi nikishika mic watu walie. Makaraba sheke Neema akinena na mimi nene. Ndio tunabarikiwa hivyo. Lakini ukiwa na wivu utakufa. Is dead. Aiye. Tuko na hiyo no rola dadi wengine wanaenda mbele. Wakina Paulo Siria tunadunda tu.
Bwana asifiwe. Neeku Mungu awabariki. Niwakaribishe pia. Ni mchungaji aliponitafuta nikapiga mahesabu na oh, sawa. Ngoja mahoma ya lawi. Lakini sijaja bure. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza nimemuomba mchungaji nimwalike kwa sababu nafanya hiyo kusherehekea hiyo tunzo. Nitakuwa na mambo matatu. Jambo la kwanza, kusherehekea hiyo tunzo yangu niliyoshinda. Lakini jambo la pili, kufurahia miaka yangu 6 ya uimbaji. Na miaka 6 tu, mimi sijarudi na tu orpurkel bwana. Ndio maana hata kwenye ile matatizo ya familia nikasema tu orpurkel nini? Ndio napita nini? Maana mimi sijateseka kwenye kuimba. Kwani nikiimba inaenda. Lapa mage, amanagage, ngatuma lako. Kwa hiyo ninasherehekea hiyo mambo mawili, lakini pia Mungu alivyokuwa wa ajabu. Nimepigiwa simu kutoka Marekani. Yaani nimepata simu kutoka Marekani. Aishipo Mungu. Nimepewa tunzo ya YouTube ya kushinda kuwa na subscribe wengi. Hiyo tuzo inapanda ndege inafika kesho. Kutoka Marekani tidialo lo Trump. Naishori oltuzo enkinyaji nijo nanu. Ndio Enkai